Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Bwana Yesu asifiwe upande huu. Asante. Najaribu kutazama kila mmoja, ila ni kwamba hali ya sehemu hii jinsi ilivyo, ni kweli sitakosa kumuona ama nitakosa kuona kila mtu ama kuweza kuhusika pamoja nanyi moja kwa moja. Lakini natumai hata wale walioketi kule nyuma ambao wamebahatika wameketi huku mbele wanaonitazama, nina hakika ya kwamba unaisikia sauti hii bila shaka. Na ningependa nikuombe mambo mawili tunapoingia katika kipindi hiki. Jambo la kwanza, ningependa kukuulizia ya kwamba uniombee. Jinsi ulivyoketi unaposikiliza ujumbe ambao Mungu amekusudia, nami unikabidhi kwake Mwenyezi Mungu ili kwamba aweze kunitumia nisije nikanena yaliyo yangu. Jambo la pili, ninaomba ya kwamba unaponiombea ujiombee nawe pia, ili kwamba ujumbe huu na kusudio la Mwenyezi Mungu katika mwaka huu, baada ya ujumbe huu, hatua unayokwenda kuchukua iwe ni hatua ambayo itaisogeza maisha yako karibu na Yesu Kristo. Na jambo la mwisho, ningekuomba ya kwamba najua kwa sasa hauhitaji simu ulio nayo, si ni kweli? Kwa hivyo hakikisha umeiweka mbali kabisa na uliko, ili isije ikatua mawazo yako kutoka mahali hapa. Na unapomtazama jirani yako, geuka vizuri, umpe onyo. Mwambie, nilikuja hapa sio kukusikiliza wewe, nimekuja kusikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mpe jirani yako onyo asije akakusumbua katika hali yoyote ile mpaka mahubiri yatakapotamatika. Na nikiwa hapa nina bahati kidogo, naweza nikaona umbali fulani, naweza nikaona. Kwa hivyo mimi nikikuona unazungumza wakati mimi ninazungumza pia, hata kama sikujui jina, pengine nitakuelekezea kidole ili kwamba mawazo yako yawe hapa. Maana kile tunachokifanya sasa si mambo ya mzaha. Hatujakuja kufanya kimchezo hapa ama mzaha mzaha. Tupo katika mahala patakatifu na ni mahala pa ibada. Na tunapokuwa, ijapokuwa tupo nje, heshima ya Mwenyezi Mungu lazima iwepo. Kwa hivyo unapokuwa hapa, kaa kama yule mtu ambaye amekuja katika hali ya ibada. Najua nimeanza katika noti iliyo juu, lakini tunapoendelea na ubiri, noti yangu itashuka kidogo ili tuweze kuelewana. Amina. Kwa hivyo usianze kufikiria mambo mengine wakati sija. Hii tu ni kuweka uwanja uwe sawa ili tunapoingia katika fundisho tuweze kuelewana. Tuweze kuomba. Mtakatifu na Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa mchana huu tunapoenda kunena kutoka neno lako takatifu. Litakase neno lako, nitakase na utakase wote wanaosikiliza. Zaidi ya yote, naomba uzungumze nami, zungumza kupitia kwangu na uzungumze nasi sote, tuvute na upendo wako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amina. Tukasoma fungu kuu kitabu cha Danieli 12 fungu lake la 10, sivyo? Danieli 12 fungu lake la 10, piga mbio tuanzie pale pale, maana nataka tuweze kusafiri pamoja. Hakikisha haujaniacha kokote, maana kama utaniacha ama utanipoteza ama mimi nitakupoteza, iwenda ikawa sabato hii isiwe ya manufaa kwako. Kwa hivyo andamana pamoja nami tunaposafiri ndani ya maandiko. Kitabu cha Danieli 12 mstari wake ni wa 10, maandiko inasema ya kwamba wenye haki ama wengi watajitakasa na kujifanya wawe wasafi, lakini waovu watazidi kutenda maovu yao, na hapana hata mwovu mmoja atakayeelewa. Bali wenye hekima ndio watafanya nini? Wataelewa. Many shall purify and sanctify themselves. Lakini maandiko inavyozungumza inasema ya kwamba wenye hekima ndio watakaoelewa. Tunapokaa katika ulimwengu huu, sikiliza maandiko inasema Danieli 12, ikiwa katika kitabu cha Danieli 12 ni kitabu ambacho kinazungumzia mambo yanayotendeka tunapofunga historia ya ulimwengu. Na ndiyo katika wakati huu maandiko inazungumza na kusema ya kwamba katika kipindi hiki kuna wale watakaojitakasa na kujifanya wawe wasafi. Na kisha maandiko inasema katika kipindi hicho kuna waovu ambao watakuwepo, lakini watazidi kutenda maovu yao, na katika kutenda maovu yao hapana hata mwovu mmoja atakayeelewa. Lakini kuna watu watakaofanya nini?
Watakaoelewa. Ya kwamba wakati katika ulimwengu huu ndoa zinapovunjika na nyumba na mahusiano yanapokataa kufanya kazi, maandiko inasema kuna wale ambao hawataelewa, lakini kuna wenye hekima ambao wataelewa kile kinachotendeka katika ulimwengu wakati huu. Maandiko inasema wazi ya kwamba itakuwa ni katika kizazi hichi ambacho kwamba watu upendo wa wengi utapoa, watu watakuwa wenye kujipenda na wengi watakuwa ni watu ambao wanaikana nguvu za Mwenyezi Mungu. Lakini maandiko inasema walio waovu hawataelewa, bali kuna wale watakaofanya nini? Watakaoelewa. Na wanaitwa watu wa namna gani? Watu wenye hekima. Unapoingia katika kitabu cha Mathayo 25, tunasafiri taratibu, kwa hivyo usiniache, safiri pamoja nami. Wale wanaoandika notes zao, mada ya fundisho langu mchana wa leo inaitwa The Evidence. The Evidence. Kwa hivyo kama unataka kuandika, nukuu ndio hiyo, The Evidence. Mathayo 25 unapoanzia mstari wa kwanza hadi 11. Nitanukuu tu mambo mawili matatu yanayotendeka pale, maana sina muda wa kuingia kule ndani kwa sana. Kuna mahali ambapo nataka tuweze kufika. Kitabu cha Mathayo 25 mstari wake ni wa kwanza, unapoteremka hadi mstari wa 11, maandiko inaanza Yesu anapozungumzia ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni. Na anasema ya kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na wanawali ngapi? 10, walioweka taa zao tayari. Na kisha maandiko inazidi kuzungumza na kutuambia kati ya wale wanawali 10 kulikuwa na watano wenye busara ama wenye hekima, na watano walikuwa ni walio wapumbavu. Kisha maandiko inasema bwana harusi akakawia kuja, wakasinzia wakalala. Na usiku wa manane sauti ikashikika ya kwamba bwana harusi amefanya nini? Amekuja, ondokeni mwende kumlaki. Na ikawa kwamba walipoamka kutoka usingizini, maandiko inasema ya kwamba waliokuwa wapumbavu wakagundua ya kwamba taa zimezimika na hawana mafuta ya akiba. Na mwisho wale waliokuwa wapumbavu, maandiko inasema ikawalazimu waweze kuondoka waende wakatafute mafuta kisha waje. Lakini walipokuja, unapomalizia hadithi hiyo, maandiko inasema ya kwamba walipatikana wamefanya nini? Wamechelewa, maana walifungiwa nje ya karamu, sivyo? Kwa hivyo Yesu anapotoa mfano huu anasema ya kwamba yeye kuja kwake, anapokuja mara ya pili, maana yeye ndiye bwana harusi, anapokuja anakuja kuwatua watu gani? Wenye hekima. Tuko pamoja? Natumai unaandamana pamoja nami. Kwa hivyo Yesu anapokuja katika mfano huu anasema yeye anapokuja hajakuja kuwatua wapumbavu kwenda kwenye ufalme wa Mungu, bali amekuja kuwatua watu wa namna gani? Wenye hekima ama watu wenye busara, sivyo? Unapoingia katika kitabu cha Mathayo 24 fungu lake la 31. Mathayo 24 fungu lake la 31. Sikiliza maandiko inasema vipi. Na nitamwomba fundi wa mitambo kidogo aniongezee base, maana inanikamua kidogo. Kitabu cha Mathayo 24 fungu lake la 31. Sikiliza vile inavyosema. Inapozungumza kuhusu kuja kwake Yesu Kristo mara ya pili, maandiko inasema hivi: And he shall send his angels with a great sound of a trumpet, and they shall gather together his elect from the four winds, from one end of heaven to the other. Ya kwamba Yesu huyu anapokuja, maandiko inasema atawatuma malaika zake waende kuwakusanya watu gani? The elect, tafsiri ya Kizungu. Kiswahili inatumia neno wateule, sivyo? Kwa hivyo Yesu anapokuja katika Mathayo 25, tunaambiwa anapokuja anakuja kuwatua watu gani? Wenye hekima. Katika Mathayo 25 anakuja kuwatua wenye hekima, sivyo? Katika Mathayo 24:31 tunaambiwa Yesu anapokuja anakuja kuwatua watu wa namna gani? Watu walio wateule. Kwa hivyo kufika hapa tunaweza tukakubaliana pamoja ya kwamba wenye hekima na wateule ni kundi moja. Wangapi wako pamoja na mimi? Wenye hekima na wateule ni kundi ngapi? Ni kundi lile lile linalozungumziwa ambalo Yesu anakuja kufanya nini? Kulitwaa. Ya kwamba Yesu anakuja kwa ajili ya wateule. Lakini sikiliza kitabu cha Mathayo 24 fungu lake la 24 linasema vipi? Mathayo 24 fungu lake la 24. Sikiliza maandiko inasema vipi?
Mathayo 24 fungu lake la 24. Natumai uko pamoja nami. Mathayo 24 fungu lake la 24 inasema hivi: For there shall arise false Christs and false prophets, and shall shew great signs and wonders, insomuch that if it were possible, they shall deceive the very elect. Ya kwamba Yesu anapozungumza anasema ya kwamba na kisha wataondokea manabii ama makristo na manabii wa uongo, nao watafanya nini? Watawadanganya wengi wapate kuwapoteza hata yamkini watu gani? Tafsiri ya Kizungu inasema, and they, if it were possible, shall deceive the very elect. Who are the elect? Who are the elect? Wenye hekima, sivyo? The wise. Is it easy to deceive a wise person? But Biblia yako inasema vipi? If possible. Ya kwamba kutakuwa ni taabu ama kutakuwa na madanganyo ya hali ya juu kiasi kwamba, maana maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ya wateule Mungu atakata kazi yake katikati, ya kwamba atafupisha kazi hii ili kwamba aje awatue wateule. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kama Mungu hatafupisha kazi, wateule wanaweza wakafanya nini? Wakadanganywa. Ndivyo fungu hilo linavyomaanisha, ya kwamba if it were possible, maana kama Mungu hataharakisha kazi hii aikamilishe, hakuna mtu atakaye survive. Na ndiyo maandiko inasema ya kwamba wateule watadanganywa, ya kwamba utakuwa ni madanganyo makubwa kiasi kwamba hata walio wateule watakuwa katika hatari ya kudanganywa. Unajua, mara nyingi nilipoanza katika kitabu cha Mathayo 25, mara nyingi tumesikiliza mahubiri yamehubiriwa kuhusiana na wanawali 10. Yametajwa wanawali wapumbavu, mengi yamehubiriwa kuhusiana na wanawali wapumbavu, wapumbavu, wapumbavu. Lakini mimi leo sitaki kuzungumzia walio wapumbavu, mimi leo nataka kuzungumzia watu wa namna gani? Walio wenye hekima. Maana maandiko inasema wenye hekima watafanya nini? Wataelewa. Na ndiyo katika mchana huu nataka tuweze kupiga safari hapa tuweze kuelewa. Maana maandiko inasema shetani katika kipindi hiki cha mwisho atawalenga watu gani? Wateule. Na ni kwa nini aweze kuwalenga hawa watu walio wateule? Ni kwa nini aweze ama lengo lake liweze kuwa kwamba amewaandama hawa watu walio wateule? Unapoingia katika kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo 3, Timotheo 3 mstari wake ni wa 15. Sikiliza. Nataka nikupeleke taratibu, maana mimi napenda kufundisha. Kwa hivyo langu hapa mimi nafundisha ama nafanya kitu kinaitwa preach teach, ili kwamba tuweze kuelewana. Katika waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wake ni wa 15 inasema hivi: And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. Ya kwamba tangu utotoni umeyajua nini? Maandiko ambaye yana uwezo ya kukufanya uwe mtu wa namna gani? Mwenye hekima kupitia kwa imani iliyo katika nani? Kristo Yesu. Ya kwamba tangu utotoni umeyajua maandiko. Ni kwa nini basi shetani aweze kuwalenga wenye hekima? Maandiko inatuambia ya kwamba wenye hekima tangu utotoni wameyajua nini? Maandiko, ambayo maandiko hayo inawafanya wawe wenye hekima, lakini sio wenye hekima tu, ama waweze wakafanyika wenye hekima pasipokuwa na kitu fulani ambayo ipo ndani ya Kristo Yesu. Na ndiyo maandiko inasema kwa kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko ambayo yamekufanya kuwa mwenye hekima kupitia kwa nini? Imani iliyo ndani ya Kristo. Kwa hivyo tunaweza tukamaliza na kusema ya kwamba wenye hekima ndio wao wenye hekima, ama wenye hekima wana imani ambayo imani hii ndio inayowafanya wawe watu wa namna gani? Aha.
Wangapi wameniacha? Wale wameniacha kabisa kabisa, umeniacha yani ujui hata ninaenda wapi ama nilianzia wapi. Okay, nimeona kidogo kuna mmoja nimempoteza. Wangapi wako pamoja nami? Asante. Kwa ajili ya yule mmoja mimi nitarudi tena. Nyinyi wengine ambao mmeelewa, sasa tuelewe zaidi. Maandiko inasema hivi, ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko, ambayo maandiko haya yanakufanya kuwa mwenye hekima kupitia kwa imani iliyo ndani ya Kristo nani? Yesu. Kwa hivyo huenda ikawa utasoma maandiko lakini hauna imani, hauwezi kuwa mwenye. Tuko pamoja? Kwa hivyo tunaweza tukamalizia na kusema walio wateule wanakuwa wateule kwa sababu wana kitu gani? Imani, sivyo? Tuko pamoja? Na ndio unapoingia katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia hutokana na neno la nani? Na neno la Kristo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wenye hekima, ili wao wenye hekima wana imani, na imani hii ndio inawafanya kuwa watu wenye nini? Wenye hekima. Tuko pamoja? Na hii imani ni kitu gani? Maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa njia ya nani? Kwa neno la Kristo, sivyo? Kwa hivyo imani ni nini? What is faith? Aha. Ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyofanya nini? Ya mambo yajayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Inapatikana kitabu gani? Asante. Unajua kuna Waadventista ambao tuna fununu. Wale Waadventista wa Rumors. Na kuna wale ambao ni Waadventista wanaojielewa. Kwa hivyo asanteni, naona hapa Chieko nyinyi si wa Rumors. Kuna mahali nilipita nikapata ni wa Rumors. Biblia inasema wapi? Wako na rumors ya maandiko lakini hawajui iko wapi. Kwa hivyo naona ninyi ni watu wazuri. Kwa hivyo maandiko inasema faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Tuko pamoja? Kwa hivyo tunaweza tukasema faith is equals to nyinyi hamnipati. Tuko pamoja. Wangapi wako na mimi? Unajua, oh, ni vizuri. Wale wako na ile mko na mimi ama mlibaki? Najua hata wengine wanaweza nisalimia tu. Wanasema maliza maliza mtumishi bwana. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Nataka nione wale wenye hekima sasa tuko pamoja hapa. Sasa tunaweza tukaequate tuseme faith is equals to evidence. Si nimewapatia mada ya sermon, lakini naona kidogo ni kama hamko na mimi. Nilikuwa nataka nihakikishe kwamba mmeshika. Kwa hivyo faith is equals to the evidence. Maana katika tafsiri ya Waebrania 11 fungu la kwanza linapotuambia kwamba faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Na unapojiita Mkristo unadai ya kwamba mimi nina ushahidi wa kitu kisichoonekana. I have the evidence of things not seen. I believe. Unajua unapomwamini Mungu, umeshamuona Mungu siku yoyote ile. Ni nini unachodai? I have the evidence that there is God. Unapopiga magoti kuomba, nini unachosema? I have the evidence that there is God in heaven. Kwa hivyo faith is equals to evidence. And there are two ways in which righteousness is related to faith. How many ways?
Kuna namna mbili ambazo utakatifu unashirikiana ama unahusishwa na imani. Ya kwanza ni kwamba Mungu anatuhitaji tuwe na imani, ya kwamba God requires us to have faith. Number two, God requires us to have or to be faithful. Sijui kama tuko pamoja. Ya kwamba ya kwanza Mungu anatuhitaji tuwe na imani, na ya pili Mungu anahitaji tuwe waaminifu. Kwa hivyo tutasema ya kwamba jambo la kwanza, God requires us to have the evidence. Tuko pamoja? God requires us to have the evidence. Number two, God requires us to be the evidence. Sijui kama tuko pamoja. Wangapi wako na mimi? Usishukishe mkono haraka, ni confirm. Asante, asante. Mimi sina haraka, si mliniita. Na pia nyinyi ndio mtaamua mnifukuze nirudi mahali nilitoka. Kwa hivyo kama mngeniita singekuja. Na kwa sababu mmeniita na nikakuja, sasa sina haraka. Na nyinyi mkiamua kuwa na haraka mtaniambia, alafu nione vile tutasaidiana nirudi kwetu. Mungu anatuhitaji ya kwamba we have the evidence and God requires us to be the evidence. Ya kwamba yes, I'm a Seventh Day Adventist, I'm a Sabbath keeper, I have this faith that Jesus is coming again. Lakini kando na hiyo, Mungu anataka ya kwamba maisha yako yawe ni ushahidi, that your life be transformed to an evidence that Christ is coming. Unapojihesabu kuwa Mkristo, lile ambalo Mungu anataka ya kwamba ndiyo una imani ya kwamba damu ya Yesu inaweza ikatakasa, lakini kile ambacho Mungu anataka kwako sehemu ya pili ni kwamba hiyo imani ulio nayo ikubadilishe uwe ushahidi ya kwamba damu ya Yesu Kristo inaweza ikafanya nini? Ikatakasa. Najua wengi tupo kanisani, lakini tupo katika hatua ya kwanza, bado hatujaingia katika sehemu ya pili. Maana tupo pale tu, imani tupo nayo, tunadai ya kwamba ndio tunaamini, lakini hata kuamini kwetu bado ni kule kwa mdomo. Maana ushahidi ya kwamba Kristo ni Mungu haupo. Na Waadventista wa Sabato wengi tumeifanya ulimwengu kuuchukia kanisa la Mwenyezi Mungu. Hili ndilo kanisa la kweli la Mwenyezi Mungu, lakini ulimwengu unauchukia. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunahubiri tusichokitenda, hatuishi mahubiri yetu. Na ndiyo maana miaka nenda miaka rudi, tutafanya mikutano ya Injili, tunabatiza watu, wanakuja baada ya miezi miwili mitatu wanarudi walikotoka. Kwa nini? Tuliwapa ushahidi kule nje, walipoingia wakapata humu ndani hamna mashahidi wa Kristo. No evidence. Tunaishi maisha tofauti na kile tunachokidai sisi, tunaelewa. Wanakwaya wanapoinuka kuimba tunaimba, lakini tunaishi tofauti na kile tunachoimba. Na ndiyo maana Mungu anahitaji mashahidi, the evidence. Sio kuwa tu na imani, imani haitoshi. Mungu anatuhitaji sisi wenyewe, maisha yetu yakageuke, ya kwamba unapotembea mtu anapokutazama anaona ya kwamba huyu ni Mkristo. Unapoingia katika Wafalme wa Pili, sikiliza nikupe funzo hapa. Kitabu ni Wafalme wa Pili. Mambo mengine tutaendeleza kipindi cha mchana ama wakati wa kipindi kitakachofuatia, lakini kwa sasa nataka uweze kusikiliza, maana hii ni msingi tu. Ikiwa utakosa sehemu ya pili, basi utajilaumu mwenyewe. Kitabu ni Wafalme wa Pili. Mstari wake Wafalme wa Pili 1, mstari wake ni wa 7. Sikiliza, nataka uweze kuelewa tofauti ya jinsi mashahidi wa Mungu wanavyoonekana. Sikiliza. Ikawa kwamba kuna wakati mmoja Mfalme Ahabu, ikawa kwamba walikuwa tunaelewa Mfalme Ahabu wakati mwingi walikuwa wanavutana sana na mtumishi wa Mungu ambaye ni huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anafahamika kama Eliya.
Na ikawa wakati mmoja huyu mfalme akawatuma watu fulani kwenda kukutana na Eliya ama aweze kumchunguza Eliya kisha amletee habari. Na alipoenda kumchunguza Eliya, maandiko utakaposoma utafahamu ya kwamba walipokuja hawakumwambia jina. Walimwambia tumekutana na mtu fulani. Mtu yule anaenenda katika namna fulani, anavaa katika njia fulani. Na mfalme aliposikia akawaambia tosha, huyo ni Eliya Mtishbi. Sikiliza maandiko inasema hivi, mstari wake ni wa 7. Inasema hivi, Wafalme wa Pili 1 mstari wa 7 inasema, and he said unto them, what manner of man was he which came up to meet you and told you these words? And they answered him, he was an hairy man and girt with a girdle of leather about his loins. And he said, it is Elijah the Tishbite. Ya kwamba hakumwambia jina, hawakumwambia mfalme ya kwamba tulikutana na jamaa anaitwa Eliya, lakini walikuja tu akasema tulikutana na mtu ambaye mavazi yake yalikuwa ni mavazi ya namna fulani, alikuwa muonekano wake ulikuwa ni wa namna fulani. Mfalme akasema huyo bila shaka ni nani? Ni Eliya. Ya kwamba ni ushahidi ya kwamba ndivyo ulimwengu unavyotambua. Unapoingia katika kitabu cha Mithali 3 mstari wake ni wa 7, utakutana na mwanamke fulani pale, maandiko inasema akaonekana akipita katika njia, naye alikuwa amevaa mavazi ya kikahaba. Ya kwamba unapoonekana unaonekana tofauti. Mashahidi, the evidence inaonekana ndani yako. Sio lazima ufungue kinywa kusema ndio maana tuanze kuelewa wewe ni Mkristo, lakini tabia yako tu, jinsi unavyoenenda na kutenda mambo yako inatosha. Na ndio maana Yesu anapozungumza habari za Mafarisayo anasema ya kwamba watu hawa uniabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao ipo wapi? Mbali. Unajua wanadamu siku hizi tumejitengenezea namna fulani ya kujikinga, maana unaposikiliza utakutana na Mwadventista Msabato unamwambia bila shaka neno la Mwenyezi Mungu linadai na linatuulizia kwamba tuwe waaminifu na tuenende katika njia fulani. Atakwambia kwamba mimi usiniangalie huku kwa nje, maana Mungu angalii nje, anaangalia wapi? Lakini anasahau kitabu cha Yeremia 17 fungu lake la 9 linasema ya kwamba moyo wa mwanadamu huwa kitu gani? Mdanganyifu. Na ndiyo maana unakudanganya kila siku ya kwamba Mungu anaangalia moyo. Ikiwa huo ulioko ndani haujidhihirishi kwa nje, tukaona ya kwamba wewe ni ushahidi, evidence of God's kingdom, ya kwamba unaonekana tofauti. Unaposoma kitabu cha Wafilipi 3 fungu lake la 20, maandiko inasema ya kwamba maana sisi uhalisia wetu, for our citizenship or for our conversation, kulingana na tafsiri zingine, lakini unapoangalia kutoka katika lugha yake ya Kiebrania, la Kiyunani samani, inatafsiriwa ya kwamba sisi uraia wetu ni wa mbinguni. Kwa hivyo kama uraia wetu ni wa mbinguni, tunastahili kuishi kama watu wa wapi? Maana ya kwamba ulimwengu unapokutazama, ukikuona hivi nasema wewe si wa hapa. Wewe ni wa wapi? The evidence of God's kingdom. Katika ulimwengu huu, Mungu anapokuteua na kukufanya uwe Mwadventista Msabato si kwa ajali. Wengine wetu tulioko hapa, unapojiangalia wewe katika familia unayotoka ndio Mwadventista Msabato. Na kama mlibahatika nyote kuwa Waadventista wa Sabato, wewe ndio yule angalau unaonekana kuwa reasonable ama uko serious kidogo na Ukristo. Lakini wakati mwingi tunachukulia Uadventista kama mzaha, ya kwamba sisi tunataka tuishi jinsi tunavyopenda, tunataka kuvaa jinsi tunavyopenda, tunataka kula jinsi tunavyopenda, tunataka kutenda mambo yetu jinsi tunavyopenda, na tunataka tu katika mambo yetu yote bado tuitwe Waadventista wa Sabato, tuitwe watoto wa Mungu. Haiwezekani. Na ndio maana maandiko inatuambia katika kitabu cha Danieli 12 fungu lake la 10 ya kwamba wale wengi watajitakasa na kujifanya wawe wasafi, bali walio waovu ama wale walio waovu watazidi kutenda maovu yao, na hapana hata mwovu mmoja atakayeelewa, bali wenye hekima watafanya nini? Wataelewa. Na hivyo sisi basi tunazidi kuangamia katika upumbavu wetu, maana hatuna ufahamu. Ndio unapoingia kitabu cha Zaburi 49 fungu lake la 20. Kitabu cha Zaburi 49 fungu lake la 20. Inasema, a man that is in honor but understandeth not is likened unto a beast that perisheth. Ya kwamba mtu mwenye kuheshimiwa na hana ufahamu anafananishwa kama mnyama anayefanya nini? Anayeangamia. Unajua katika maisha ya kondoo yote, kondoo amelelewa akijua mchungaji ndiye rafiki, si ni kweli? Hata mbwa mwitu akija, kondoo anakimbia kuelekea mahali mchungaji yupo. Na mchungaji kweli anafanya sehemu yake, anaifukuzia mbali mbwa mwitu, lakini nani ndiye anakula kondoo mwishowe? Ni mchungaji. Kwa hivyo kondoo anakufa kifo cha kipuzi, si ni kweli? The beast perishes. Unapofuga kuku yako, mwewe anapokuja unafukuza mwewe. Kwa hivyo kuku anajua mwenye yule anayefukuza mwewe ndio rafiki, lakini nani anaishia kule yule kuku mwishowe? Kwa hivyo mnyama anakufa kifo cha kipumbavu, na ndio maandiko inasema ya kwamba mtu ambaye amepewa heshima kiasi hichi mbele ya Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba alipoingia katika dhambi, Mungu bado akamhesabu katika heshima ile, akashuka kutoka mbinguni, akafa kifo cha msalaba, na bado hana ufahamu, atakufa kama vile mnyama anavyokufa kifo cha kipuzi. Na ndio maana Mungu anapokuteua kuwa Mwadventista Msabato, hajafanya kosa. Alikuteua kwa sababu Mungu anakusudi kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu. Na ingempendeza na inampendeza Mungu sana ikiwa sote tutaandalika kwa ajili ya ufalme wake. Na ndiyo kusudi, na ndiyo maana Mungu anapotupatia mambo haya na mafundisho haya kila uchao, anataka imani yetu ijengwe katika neno lake, na inapojengwa katika neno lake sisi tuamke na kuwa mashahidi, maana neno la Kristo lifanye kazi ndani yetu tukabadilike. Mungu anataka hatua ikaonekane tofauti. Hawa watoto wamesimama hapa, kwaya watoto wameimba vizuri, si ni kweli? Walipokuja siku ya kwanza wanakuja kujifundisha kuimba, waliimba hivi vile wameimba leo? Kwa nini? Ndio ilikuwa siku ya kwanza, si ni kweli? Lakini muda ulivyokuwa unasonga wanakuwa zaidi, sivyo? Kwa hivyo hata siku ya pili hawakuimba hivi, si ni kweli? Hata siku ya tatu hawakuimba hivi, lakini walisonga na wakakua mpaka wamefika mahali ambapo kanda tayari imefanya nini? Imetoka, sivyo? Lakini sisi miaka yote tumekuwa kanisani. Tangia ulipokuja siku ya kwanza, mtu anaposikia ujumbe wa afya unasikia, tunakuwa polepole, ni polepole. Ni polepole, tutakuwa hivi tu, ni polepole. Unasikia ujumbe wa mavazi, ni polepole. Tutakuwa polepole. Unataka ukue polepole, sivyo? Unafikiria una wakati katika ulimwengu huu. Maandiko inasema shetani anafahamu ya kwamba ana wakati. Unajua wakati mwingine Mungu anatafuta namna ya kuweza kutuokoa, lakini tunaambia Mungu, tulia, nitaokoka makambi ya mwaka ujao. Nani alikuambia utakuwa? Unapatia Mungu appointment ya wokovu. Nataka kuibadili maisha yako, nikufanye uwe evidence katika ulimwengu huu. Naambia Mungu, tulia kidogo, makambi ya mwaka ujao ndio nitakaobatizwa. Nani alikuambia utakuwepo? Napatia Mungu appointment kama ya chief. Wangapi wako na mimi? Ama imekuwa kali mkaniacha mkaniambia sasa wewe jitoe tu. Nataka uweze kunisikiliza vizuri. Ninaponyamaza ninanyamaza kwa kusudi. Nanyamaza kidogo, nataka nakupatia muda kidogo ujifikirie. Na ndio maana ninanyamaza kwa kusudi, ili uchukulie maneno haya kwa uzito. Iangalie maisha yako. Umekaa katika kanisa la Waadventista wa Sabato miaka 20, bado unangoja health reform. Pole pole. Pole pole. Ujumbe wenye ulianza kusikiza 1990 bado unasema pole pole. Tuko 2020. Pole pole. Ujumbe wa mavazi pole pole. Wazazi wamewaharibu watoto. Mtoto hata hajakuambia, hana kosa, umemzaa mtoto kidogo umelipua masikio vishimo.
Unaandaa, alafu kidogo kidogo mnaanza kulilia wachungaji na wazee wa kanisa, kuja uombe mtoto wangu, nilimlea kanisani lakini amepotoka. Maana ulianza kumvalisha kama kahaba. Kwa hivyo anapokuwa anajua ya kwamba hii ndio lifestyle. Ulimwengu unapomkaribisha anajua, akiangalia kanisani anaona huku si fit, lakini lifestyle yangu iko kule ulimwenguni, hataifuata. Na ndio tunashinda tukilia kila mara. Maandiko inaposema mlee mtoto kwa njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Unaanza kufanya mtoto mapema kuwa evidence of the world, na unatarajia nini anapokuwa mkubwa? Na ndiyo maana Mungu anataka uweze kuchukulia maisha yako seriously. Kama wewe ni Mwadventista Msabato, ishi kama nani? Mwadventista Msabato. Wacha kupoteza muda wako humu kanisani. Ishi kama mtu unayeelewa kwa nini wewe ni Mwadventista Msabato. Najua hata wengi nikifanya tu mtihani hapa sasa hivi, kila mtu aanze kujieleza kwa nini yeye ni Mwadventista Msabato, utasikia mwingine, kwa sababu baba yangu na mama yangu walizaliwa hapa, kwa hivyo mimi nimezaliwa kama Mwadventista Msabato, ndio maana mimi ni Mwadventista, ni kanisa ya baba na mama. Mwingine atakwambia ni kwa sababu tu Saturday sinanga shughuli, kwa hivyo ndio maana naona tu acha nipotezee wakati hapa kanisani. Ni kwa nini upo hapa? Kwa nini umejinyima starehe? Unajua starehe nyingi za ulimwengu zinapenda kupiga kuanzia Sabato inapoanza, jua linapotua mpaka jua linapotua. Ni kwa nini ujinyime starehe za kule alafu kisha ukuje uteseke na sisi na uungue jehanamu? Sijui kama una reason kama mimi. Umejinyima hata kazini, umetishiwa utafutwa, lakini umesema mimi nasimamia haki, na ni kweli umejaribu kuitetea, lakini bado hujakamilika. Ni kwa nini uteseke kiasi hiki na kisha bado ukose uzima wa milele? Na ndiyo maana Mungu anasema ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia hutokana na neno la nani? La Kristo. Na hiyo haitoshi. Kwa hivyo God requires us to have faith, evidence. And God requires us also to be the evidence, that the evidence that we have may transform us to become the walking and the living. Hata kama hamsemi nitawasemea. Evidence. Nataka kusummarize sermon yangu. Nitaendelea sehemu ya pili baada ya chakula cha mchana. Lakini nataka uweze kunisikiliza sasa. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13. Nataka uweze kusikiliza kitu fulani hapo. Lakini kabla ya 13 wacha tukasome 14. Kuna kitu kidogo hapa 14 nataka niweze kukuonyesha, alafu tutasoma 13. Ufunuo wa Yohana 14 mstari wake ni wa 8. Sikiliza maandiko inasema, maana hapa tunakutana na ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Ndio ujumbe ambao unairejesha kanisa la Waadventista wa Sabato katika uso wa ulimwengu. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8. Sikiliza maandiko inasema hivi: And there followed another angel saying, Babylon is done what? Is fallen, is fallen, that great city, because she made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba umeanguka, umeanguka nani? Babeli. Kwa nini? Kwa maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Kwa hivyo kazi ambayo Babeli inafanya ni kwamba inainywesha mataifa mvinyo, sivyo? Kitabu cha Yeremia 51. Sikiliza vizuri, nataka uandamane pamoja nami ninapomalizia. Kitabu cha Yeremia 51. Jeremiah chapter 51. Fungu lake ni la 7. Inasema hivi, tuko pale natumai. Jeremiah chapter 51 verse 7 inasema, Babylon Hath been a golden cup in the Lord's hand that made all the earth drunken. The nations have drunken of her wine. Therefore the nations are how? Are how? Tafsiri yako deranged. Tafsiri nyingine? Nani ako na tafsiri inasema mad? Mad. Asante. Tafsiri yangu inasema wamegeuka, wamekuwa mad. Wenda wazimu, mad. Nilipokuwa naiangalia kutoka katika tafsiri yake ya Kiebrania, the original from Hebrew translation, inatafsiriwa neno haulal, haulal, H A W L A L, haulal. Haulal nilipokuwa naliangalia inamaanisha foolish. Foolish. Ya kwamba wale wengi ambao wamekunywa mvinyo ya Babeli imewageuza wamekuwa namna gani? Foolish, wapumbavu. Daudi anapozungumza katika Zaburi anasema ya kwamba the fools or fool has said in his heart that there is no, ya kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake ya kwamba hapana nini. Kwa hivyo the wine of Babylon inatufanya tunakuwa watu wa namna gani? Wapumbavu. Na mpumbavu anasema moyoni mwake hapana nani? Nakumbuka Mungu anataka tuwe ushahidi ya kwamba Mungu, tuko pamoja. Kwa hivyo mpumbavu anapokunywa ama mtu anapokunywa the wine of Babylon anakuwa mpumbavu, na mpumbavu anasema ya kwamba hapana nani. Kwa hivyo hata ushahidi anaotoa katika maisha yake na mienendo yake, ama the evidence that he is, ni kwamba inaonyesha hakuna nani? Hakuna Mungu, sivyo? Haimaanishi tu kwamba inatufanya tunakuwa fools, pia inatufanya, tafsiri nyingine neno la Kizungu linalotolewa pale linaitwa stultify. S T U T, stultify, S T U L T I F I E S, stultify, O Y, mwisho pale. So it stultifies us. Kustultify inamaanisha ya kwamba inatunyang'anya ule uwezo. It deprives us of our ambition. Inatunyang'anya ule uwezo. Hata kama mtu ungetaka kusoma neno la Mwenyezi Mungu, the wine of Babylon inakunyang'anya huo uwezo. Ndio una tamaa, lakini uwezo unafanya nini? Ina maana ya kwamba Paulo anapozungumza katika Warumi 1 mstari wake ni wa 16 hadi 18, anapozungumza na kusema ya kwamba maana sionei haya injili ya Kristo, kwa sababu ndio uweza uletao wokovu kwa kila anayeamini, kwanza kwa Myunani, kwa Myahudi, mwisho kwa nani? Kwa Myunani. Ya kwamba ikiwa injili ya Mwenyezi Mungu ina uwezo, kwa hivyo kama umekunywa the wine of Babylon, inainyima hata injili ya Kristo uwezo wa kukubadilisha na kukufanya kuwa ushahidi. Sijui kama tuko pamoja, nani yako pamoja na mimi? Ya kwamba the wine of Babylon, na imaanisha ya kwamba ni pombe hizi zinazouzwa. Hii ni lugha ya kimafumbo ambayo ina maana ya kwamba maisha ama the system of Babylon, ambapo kwamba the system of Babylon ni katika hali unapoangalia the system of education tulio nayo katika ulimwengu wa sasa, the system of entertainment, ya kwamba wiki nzima umeshinda ukitazama televisheni, hujakuwa hata na muda na Biblia yako. Na ndio unapokuja siku 6 ni TV, siku 6 upo Babeli, lakini siku moja katika juma ndio unaingia Yerusalemu na unataka mabadiliko. Andiko inasema ya kwamba the wine of Babylon stultifies. Inatufanya tunakuwa fools, and a fool has said in his heart that there is no God. Ina maana ya kwamba hata maisha yako inakuwa vigumu kuwa na badiliko, kuwa na tofauti, kuwa ushahidi. Inakufanya kuwa na ugumu ya kuwa the evidence. Na ndiyo maana unapoangalia hata kanisa la Waadventista wa Sabato, nimetokea makambi katika kanisa la Bahati. Nimekuwa pale katika juma hili nzima, na kisha leo mimi nikajiondoa, maana nilikuwa na appointment hapa. Na nilipokuwa pale, unapotazama kanisa la Waadventista wa Sabato, wakati mwingine unakosea kuelewa. Maana unashindwa, kanisa hata nzuri zingine za Walutheri wanavaa mavazi vizuri. Unapoangalia kina dada wamejifunga, unafikiria ni sanda anataka kujizika. Ya kwamba nyama za mwili kila mahali, amefunga kabisa, amefunga. Sijui kama mnanielewa.
Amefunga mwili, yani amejipaka midomo, amepaka macho, nywele kichwa peke yake, ukimwangalia anakaa rainbow kutoka kichwa mpaka miguu, umwelewi. Na anajiita mtu ambaye anadai ya kwamba Mungu yupo. Kama Mungu yupo, mbona unajiumbua vile ambavyo Mungu alikuumba? Na ndiyo maana wengi jinsi tunavyovaa, jinsi tunavyokula ni vile tulivyotazama kwenye runinga. The power of the media. Na ndiyo maana imetufanya we think like fools. Na ndiyo maana mara nyingi baba yangu anatumia lugha hili ambalo mimi naliazima kwake, ambalo ni lugha nzito ya kwamba haijalishi wengi tumesoma, lakini we are learned and educated fools. Maana tunabebewa akili na televisheni. Kile unachokiona kwenye TV unafikiria ni nzuri ya kununuliwa. Mengine unastahili kuyaacha hapo kwenye TV, ile imeadvertisiwa hivyo, achana nayo pale. Wengi tumewaua na kujiua na kuwaua watoto wetu. Unajua unapoangalia mtoto anatafuna sweet, amenunuliwa chewing gum, unajua hii ni kifo in preparation. Ya kwamba tunawaua watoto wetu tukitazama. Na ni Mwadventista Msabato ambaye Mungu ametupa ujumbe wa afya, ya kwamba the wine of Babylon stultifies us, inatufanya, inatunyima uwezo. Ndiyo tunatamani kuwa na tofauti, we desire to be the evidence, lakini kwa sababu tunashinda wiki nzima Babeli na siku moja Yerusalemu, haina, inakuwa vigumu. Na ndiyo maana sasa tunaishia kuwa wapumbavu, maana sasa sisi tunakuwa slaves. Japokuwa umesoma una PhD, umesoma una masters, umesoma una degree yako diploma, lakini unapotembea unaonekana kama. Sikiliza fungu hili la mwisho nikusomee uweze kusikiliza katika kitabu hiki cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia 8 fungu lake la 9. Sikiliza vizuri nikakusomee. Kitabu cha Yeremia 8 fungu lake la 9. Sikiliza maandiko inasema hivi, inasema vipi? Inasema, the wise men are ashamed. They are dismayed and taken. Lo, they have rejected the word of the Lord, and what wisdom is in them. Ya kwamba ndio wenye hekima wa ulimwengu huu. Lakini Mungu anauliza, baada ya kukataa neno la Mwenyezi Mungu, wanakuwa watu gani? Learned fools. Kisomo chako hakina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu kama umemkataa Mungu. You are an educated fool. Na ndio maana unajiuliza, professors wapo wengi. Mtu alifanya utafiti kuelewa the value of letter zero ama the value of zero. Akafanya utafiti katika thesis yake, katika kile kitu alichokuwa anakitafitia, lakini mwisho anashindwa hata kungamua sabato ni siku gani. Utafiti tu wa kutafuta Biblia na kufuata aweze kuangalia na historia aweke ushahidi. A learned fool. Unaambiwa ndio, unafundishwa, unaonyeshwa ya kwamba unapoendelea kula nyama ndiyo madhara inayofanya katika mwili wako. Unapoendelea kula sukari ndiyo madhara inayofanya katika mwili wako. Unapoendelea kuvaa mavazi ya namna hii ndiyo hatari inayoingia katika mwili wako, lakini bado unang'ang'ana. A learned fool. Mungu anataka the evidence. God wants us to be the evidence of his kingdom. I'm a Seventh-day Adventist. And as Seventh-day Adventist, we are people who have been raised to prophesy again. And what are we to prophesy again? The first, the second, and the third angel's message. Ndiyo kazi tuliyopewa, na sio kuhubiri tu kwa maneno, kwa maisha. The sanctifying power of Jesus.
Ninaitunza Sabato sio kwa mdomo, ya kwamba ninaitunza maisha yangu yenyewe mtu anaponitazama. Maana Sabato Yesu anasema ni ishara kati yangu na watu wangu, ili wajue ya kwamba mimi ndimi niwatakasaye. Sabato ni kumbukumbu la uumbaji, ya kwamba ndani yangu najikubali jinsi Mungu alivyoniumba. Hakuniumba na makucha ya rangi ya samawati, hakuniumba na makucha ya rangi ya manjano, hakuniumba na nywele na mikia ya farasi kwenye kichwa changu. Aliniumba nikiwa nimependeza.